Kama katika kipindi hiki cha Mama Samia. Sisemi kama mpambe, sisemi kama mnafiki, naeleza ukweli na ninyi ni waandishi, fuatilieni hata kwenye halmashauri nyingine. Tumepata fedha nyingi mpaka sisi wenyewe tunafika mahali tunashangaa, mbona haijawahi kutokea kitu kama hiki? Kwa hiyo tumpongeze rais wetu, tumtie moyo, tuwe naye, na hata katika utekelezaji wa bajeti haijawahi kutekelezeka budget smoothly kama ambavyo imetekelezeka mwaka huu. Mtaona katika taarifa zetu. Huko nyuma, ndugu zangu, ilikuwa mnatengeneza budget, lakini mkija mwisho wa mwaka mnakuta zilizotakiwa ziende huku zimezolewa, zimepelekwa kule. Wizara fulani ilitakiwa ipate pesa, imepata 18% ya walichotakiwa wapate. Hawa ilikuwa hivi. Sio safari hii, kila kitu kimekwenda kilivyopangwa. Halafu katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini, tena wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja. Wakati mwingine akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini wapo watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha.